TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمه كثيرة توصى. الحمد لله الذي خلق السماوات العلى إليه المشتكى وهو وحده صاحب الأمر وإليه المنتهى. أشهد أن لا إله إلا الله على العرش استوى.
Yasma wa yara. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiy al-Islam wa sayyid al-anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu sunnati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye neema zake hazina idadi na kadhalika hesabu hatuitambui. Allah ambaye ameinua mbingu bila nguzo, na msifu na mtukuza Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Allah ambaye anasikia, anaona, amestawi katika arshi yake. Allah ambaye ni mmoja, hana mshirika. Pia anashahidilia Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, usiku mwa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha na kumwogopa Allah ndio sia bora ambao utatupeleka sisi kufika katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu wote watabaki katika moto wa jahannama wamepiga goti. Waislamu nyote mnafahamu ya kuwa hakuna kiumbe yote ambaye anafanana na Allah subhanahu wa ta'ala, na madama hakuna yote anafanana na Allah au kulingana, fakadhalika la majlisa abadan kamajlisin yuadhamu Allahu fihi wa yudhkar, hivyo hapatokuwa kikao chochote ambacho kinaweza kufanana na kikao ambacho anachotajwa ndani mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana washirikina walipambana sana, kila akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala adbarihim nufura, wanakimbia kwa sababu wanajua alfalah walfawz, kufaulu na mtu kuokoka ni kusoma tu. Tunaposoma tutapambanua na tutamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amezungumza katika kitabu chake, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Mwenyezi Mungu anasema shahida Allah ay alim Allah, Mwenyezi Mungu anajua kuwa yeye ni mmoja. Kisha na wanaojua namba mbili ni malaika, ndio wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, akasema na hata wasomi wao wanajua ya kuwa mimi ni mmoja. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika kufaulu. Waislamu, zipo tofauti kubwa zinakuja kuwatofautisha wasomi na wasiokuwa wasomi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baada ghazwati al-Uhud, baada ya vita ya Uhud, aliwazika masahaba, lakini alikwenda ule ambaye atakuwa namba moja alikuwa ni mtu ambaye alamuhum bikitabillah, ambaye anawazidi wengine kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala al-umum, elimu bado ina nafasi yake. Sio hivyo tu, nyote mnafahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta viumbe tofauti. Katika hivyo viumbe kuna hayawanati, minyama. Na minyama wakati alileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna ile ambayo munajasa, ina najisi, na ikimsogelea Muislamu, Muislamu analazimika kurejesha udhu kama mbwa na vingine. Lakini kuna mbwa anapokuwa amesoma mutaalima mutadariba, yani amesoma amesomeshwa yeye mbwa akisoma amesomeshwa, nadhani mnawafahamu hao.
Wanaposomeshwa na wakawa wameelimika, unaweza ukamtuma fasi na akarudi na ukamwambia kaa hapa na fanya hivi, akafanya. Huyo ni tofauti na mbwa mwingine, na hata akiwinda kitu unaweza ukala. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika Qur'ani, wayasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat, wakikuuliza kuhusu kile ambacho wamehalalishiwa, waambie wamehalalishiwa vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika vizuri hivyo, wama allamtum min aljawarihi mukallibin, na vile ambavyo mmefunza vikikuindieni mnaweza mkala. Tazameni Waislamu, kuishi na mbwa ukiifuga pasina kuwa sababu yoyote tu umeamua kufuga mbwa, Mtume amesema laanaka Allah, Mungu kakulani. Hadithun sahih katika kitabu Swahili zinatajwa. Mtu ukifuga mbwa duna jadwa, pasina kuwa sababu yoyote ile inakupelekea wewe kufuga mbwa, naishi tu na mbwa niifuge, sijui fanye hivi, unapata laana. Mtume akasema maada, isipokuwa kalbun hirasa, mbwa ambayo imefunzwa kuchunga au imefunzwa kuwinda. Ikiwa ni mbwa yoyote, mathalan musliman kan, muislamu yoyote amefuga tu mbwa, ameamua, anapata laana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tizama, Mwenyezi Mungu akatoa mbwa ambazo zimefunzwa, akasema hizi zina hukumu nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Waislamu, elimu ina nafasi kubwa. Ndugu zangu Waislamu, kamwe hakuna ibada mtakayo kuifanya ije ilingane na ibada ya mtu anayoifanya ni ilhali ana elimu. Abadan, ni tofauti kubwa sana, ni tofauti kubwa sana. Na hakuna kitu Mwenyezi Mungu aliomba mzidishe, la malan wala kadha wa kadha wala mataa. Hakuna pesa, hakuna mali Mwenyezi Mungu ameamrisha muombe mzidishiwe isipokuwa elimu. Rabbi zidni ilma, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Kwa ndugu zangu Waislamu, elimu ina nafasi yake, elimu ina nafasi yake, na madama ina nafasi yake, hivyo hata wale wenye kuitafuta wana nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunasoma kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar ambacho mnakiona hapa katika macho yenu. Hichi kitabu Mulimman bil Fawaid kimekusanya faida nyingi sana. Kinaitwa Al-Fiqh Al-Muyassar. Kwa lugha yetu ya Kiswahili, Al-Fiqh ni kufahamu, ni kufahamu. Lakini neno fiqh limetajwa katika Qur'ani zaidi ya mara 15. Mungu yuko analikariri, mfahamu, mfahamu dini yenu, mfahamu kadha, mfahamu yale ambayo mnayoambiwa. Kwa hiyo ukitazama vizuri utagundua kuwa lina nafasi kubwa ili neno tu kabla halijasogezwa mbele kidogo, lina nafasi kubwa kwa sababu limetakarara ndani ya Qur'ani akthar min 15 mara, zaidi ya mara 15. Kwa hiyo leo tunasoma kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar, kitabu ambacho kinaitwa ufahamu mwepesi, ufahamu mwepesi. Kwa hiyo al-fiqhu, neno fiqhi Mwenyezi Mungu alilitaja mara 15, lakini fasi ambapo alilitaja moja kwa moja ni kwenye kauli ya Mtume Musa alayhi salam. Mnafahamu ya kuwa mitume watano wanaoongoza mitume wengine, Musa yumo, wanaitwa ulul azmi minar rusul. Mitume wanaoongoza wengine ni 10, ni watano, wengine wote wako nyuma ya hao watano: Muhammadu, Ibrahim, Musa, Isa na Nuh. Hawa ndo wanaongoza mitume wengine, ndo viongozi wanaitwa ulul azmi minar rusul. Musa alayhi salam, Sheikh Bani Israil, wanamuitaga Sheikh Bani Israil, na Wayahudi hawawezi wakamuona mtume yoyote zaidi ya Musa. Yahudi duniani haoni kama kuna mtume iwazi anaweza akamsogelea mtume Musa alayhi salam, yeye Yahudi. Anas ibn Malik siku moja alikuwa anatafutwa na mmoja katika Waislamu kiongozi ambaye ni Raisul Arkan, chef d'etat major kwa huyo wakati, yuko anamtafuta. Mnajua ukitafutwa na mtu kama huyo huyo, kile ambacho kitakufika unakijua mwenyewe. Akawa anajificha anajificha mpaka akapata fursa ya kuingia kwa mfalme kiongozi wa Uislamu. Akamwambia fulani kwa ananitafuta na sidhani kwa ananitafuta kwa khair, anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mfalme akamwambia, kwani wewe ulijua kama anakutafutia nini? Akamwambia anitafuti kwa khair. Akamwambia, sikiliza, mimi naitwa Anas, Mimi nilifanya kazi kwenye nyumba ya mtume wako. Anas ni mfanyakazi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine mnajua jinsi wanavyoitwa, lakini kwa sahaba la yaliqu bimaqami sahaba, haifai kumpa lile jina ambalo mnalitumia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mfanyakazi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik. Waislamu walivyofika mbele ya kiongozi wa Uislamu ambaye ni Yazid ibn Muawiya kwa ule wakati, alipofika kwa ule kiongozi akamwambia, yuko ananitafuta na sijui kwamba ananitafutia khair, na kuhakikishia mimi nilifanya kazi miaka mingi ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi law samiyat alyahudu anna ahadan khadama Musa la azamatu. Leo Wayahudi wakisikia kama kuna mtu alishaga fanya kazi ndani ya nyumba ya Musa wangemtukuza. Leo mimi nimefanya kazi ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad, iko ananitafuta huyu. Kwa nini sasa? Mfalme akamwita Hajaji akamwambia, huyu akipata madhara yoyote ufahamu ya kuwa utafute pa kujificha. Yani kiongozi ndio anamwambia utamlinda sasa huyu. Badala ya wewe kuwa unamfukuzia unataka kumuua, nakupa sasa umlinde wewe. Ikawa Hajaji amebadilisha lengo lake. Kwa ndugu zangu Waislamu, huyu ni Anas ibn Malik anazungumzia habari za Mayahudi. Na Mayahudi hawamuoni mtume yoyote yule duniani kama nani? Kama Musa. Kama Musa. Wakaitwa Sheikhu Bani Israil. Ndugu zangu, Musa alayhi salam alizaliwa katika ardhu Misra. Ardhu Misra, Egypte mnaijua. Ni daula laha tarikh kabir, ni daula ni dola au ni nchi ambayo ina historia kubwa sana mno. Ina historia pana na huwa wanajisifu kwa hilo Egypte. Waislamu alizaliwa ukimbizini kwa lugha nyingine, kwa sababu kwao na Musa sio Egypte. Kwao na Musa sio Egypte, ni Palestina. Kwa hiyo Musa alayhi salam alizaliwa kule Egypte na mzazi wake Imran. Mama yake kabla hajanasa ujauzito wa Musa alikutana na qararatu askaria hafawia, amri za kijeshi ambazo alizitoa Firauni, ndio alikutana nazo kwa wakati mzito kwa kila mzazi. Katika tafsiru Razi amesema ya kuwa Musa Firauni raa fi manamihi anna an-nara takhruju min ardi al-maqdas wa ta'kulu buyutati al-aqbat duna buyutati bani Israil. Firauni aliona katika ndoto zake ya kuwa kuna moto unatoka Palestina. Huyu moto unakwenda unateketeza nyumba za maakbat. Akbat ni watu wenye asili ya Egypte. Watu wenye asili ya Egypte hatutofauti nao, hatuna tofauti nao kubwa. Hii lugha inaeleweka. Kubwa hatuna tofauti nao. Yaani tunamili sana kwao kwenye rangi nasema. Yaani wenye asili ya Egypte wanaitwa Akbat, Qibti. Kwa hiyo hawa watu nyumba yani moto unateketeza, unatoka kule Palestina unateketeza, unakuja unateketeza nyumba za maakbat peke yake, alafu unaacha nyumba za wana wa Israeli. Hivyo ndivyo ilivyo. Na mnakumbuka tulisoma jana katika ahkamu al-ahlam, hukumu za ndoto tuliziweka wazi. Waislamu wakati aliona hivyo Firaun, wantabaha min naumihi, baada ya kuamka akawaitisha watu muabiru arruya, wanaotoa tafsiri ya ndoto. Wako wengi wa fi zamanina hadha, hata katika nyakati zetu hizi watu wako. Kwa hiyo walivyomfikia Firauni wakamwambia, hadha, hii ndoto ambayo tunaiona, sayuladu ghulamun wa sayakunu sababu zawalu mulkika, atazaliwa mtoto na itakuwa ndiyo sababu kabisa ya wewe kuondoka duniani, ya ufalme wako kuondoka. Firauni akafanya sababu kama za kibinadamu, akasema kuanzia hivi sasa natoa amri kama amiri jeshi mkuu, mtoto mwanamume yoyote hana haki ya kuishi. So, walimwambia atazaliwa mtoto, alafu kuzaliwa kwake yeye ndio itakuwa sababu ya wewe kupoteza ufalme wako. Firauni akafanya sababu za kibinadamu, lakini yakulun idha jaa sailullah batala sailul maqil, wanasema Mvua ya Mwenyezi Mungu ikija, hata ile ambayo au mfereji wa Mwenyezi Mungu unapokuja, maana mvua ikija inajitafutiaga, inatafuta yao yenyewe njia. Kwa hii yenye inatafuta njia hii ya Allah ikija, ile yenu inakuwa haina nafasi. Naona kila siku mifereji ipo, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kuweka maji anayaleta tu, na mifereji ipo. Kwa hiyo anasema idha jaa sailullah batula sailul maqil, yani ikija sail, yale maji ya Allah ambayo yanaweka yanajitafutia njia, haya yenu hayatokuwa na nafasi, hizi sababu zenu hazina nafasi. Firaun akawa ametoa amri mtoto azaliwe mwanamume, akizaliwa anakufa. Ikawa hivyo. Wakati alitoa amri wakawa wanaua watoto. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika Qur'ani, yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, anaua watoto zao wa kiume, anaacha wa kike. Mambo yamekwenda hivyo, lakini kawaida madama wanaua watoto wasitegemei kuwa kuna nchi inaweza ikaongozwa na wazee. Nguvu inapatikana kwa vijana. Kwa hiyo nchi ikiwa haina vijana, madha sayahilu laha, kipi ambacho kitaitokea nchi? Hakuna nchi. Wakawa sasa wazee hakuna hapa, watu wazima wa vijana hawapo. Mambo yalikwenda hivyo ila anjaa madha, mpaka ikatokea hali halisi ya nini, ya kuambiwa Firaun kuwa nchi ala zawal, nchi inaelekea kuisha. Kwa hiyo idha jaa sailullah batula sailul maqil. Firaun alivyo amrisha kitu kama hicho, watu wakawa wanajifungua, anawaua wale watoto wa kiume, ila an wasal, mpaka akaambiwa na watu ya kuwa nchi haina tena vijana. Kitu ambacho alikifanya akasema, tutaacha watoto mwaka na tutaua mwaka, tutaacha watoto mwaka na tutaua mwaka. Mmenielewa vizuri? Watoto wa kiume ambao watazaliwa huyu mwaka hao tutawaacha, alafu watakaozaliwa mwaka mwingine au tutawaua. Wakana daidanuhu, hivyo ndivyo ilikuwa, wakafanya hivyo. Walivyofanya hivyo, ibadallah, watoto wakazaliwa. Mwaka ambao walitoa amri ya kuacha ndo alizaliwa Harun. Mwaka ambao walitoa amri watoto waachwe wasiuawe, akazaliwa nani? Harun. Ukaja mwaka mwingine sasa wa kuua watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatahadda. Mungu akitaka kitu kitakuwa. Usiingizi fikra zako kwa jambo ambalo amelikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa liwe. Abdullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mama wa Musa fahamalat, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, siku ya kujifungua ni mwaka wa kuua watoto. Alipokwenda, kwa sababu walikuwa wanajiorodhesha watu, alipokwenda kujifungua wale kawabil wanaitwa katika nini masailu fiqhiyya wanaitwa kawabil, wenye kupokea watoto wanapozaliwa. Tutasoma inshallah katika kitabu al-Muamalat. Wale kawabil walivyompokea Musa wakampenda. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Musa nilikuwekea mapenzi kutoka kwangu. Wakampenda, wakamwambia naktum laki sirra, si tutakufichia siri, mtoto akae. Musa alayhi salam akakaa. Alivyokaa mama yake anamchukua anampeleka nyumbani, akalia usiku, akalia usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka message iwafikie. Si mna nguvu za kufanya, fanyeni. Huku walimficha kama binadamu, huku Musa anafika nyumbani anapiga kelele, analia. Kwa lazima wajue kama Musa yuko, lazima wajue kama kuna mtoto. Firauni katoa amri kama kiongozi wa nchi wa wao, na Mungu anasema huyu amuui, litakuwa la nani sasa? Waislamu, Musa akapiga kelele usiku, akapiga kelele wale doria sasa, hasa wanaitwa mkiarabu, wakawa wanapita wanasikia mtoto, mbona walituambia kama mtoto hakujifungua alifariki? Akasema hapana, ina maana walituambia maneno tofauti. Walivyoingia mle wanasukumana na mlango na nini, mama wa Musa akaona hakuna njia nyingine ni kumweka Musa katika tanur. Tanur ni furu ya kukandia mikate, akamweka mle. Hataki auawe ala Ala malai, ala malaiha, hataki auawe mbele ya macho yake. Musa alayhi salam alivyowekwa kule, mama yake wale wakaingia wakatazama kiakili, hakuna hayata fi nar, hakuna maisha kwenye moto, sawa? Hakuna maisha kwenye moto, yakiwepo ni amrul ilahi. Maisha kwenye moto yakiwepo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Musa alayhi salam, wale jamaa walivyoondoka, mama yake akawa ametazama, akamkuta Musa yuko hai, akamchukua mwanae. Na la ajabu, hata angemweka Musa, Musa asiungue, yes, singeungua. Ha? Angeungua. Mama angeungua, lakini naye hakuungua. Limadha? Qudratullah tabaraka wa taala. Ila Musa mama yake akampa wahi, Mwenyezi Mungu akampa wahi Musa, mama wa Musa. Ameutaja katika suratul Qasas, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Tulimpa wahi mama wa Musa amtupe Musa katika maji. Na hii aya ndiyo aya ambayo ilikuwa ni sababu ya ufahamu wa baadhi ya kuwa kuna mitume wa wanawake. Ni sababu ya ufahamu wa baadhi ya wasomi kuona kuwa kuna mitume wanawake. Mungu anasema nilimpa wahi mama wa Musa. Kama nani apewe wahi? Mmenielewa hapo? Ina maana kuna baadhi ya wasomi wanasema kuna mitume wa kike. Wa kike. Na hata Imamu Suyuti alitaka kwenda huko akarudi tena, akakaa kati kwa kati. Lakini mwe mnatuambia kuna wanamume. Ni kweli tuna wanaume. Hawa nao tuwaweke wapi? Imamu Suyuti akasema maneno mazuri sana yenye mafunzo, anatuambia sisi wanafunzi wadogo wadogo, anasema واختلفت في خضر أهل النقول قيل نبي أو ولي أو رسول لقمان ذي القرنين حواء مريم والوقف في الجميع رأي الموذم. Wanachuoni wametofautiana kuhusu habari za utume wa hawa. Wakhtalafat fi Khidrin, kwanza Khidr ni mtume au la? Fi Khidrin ahlu nuqul qila nabiyun au waliyun au rasul. Je, ni mtume au ni nabii au ni mja mwema? Ha? Au ni mja mwema? Luqman, na pia Luqman alikuwa ni mtume au ni mja mwema? Luqman Dhul Qarnain, Dhul Qarnain alikuwa ni mtume au ni mja mwema? Hawa mama yetu huyo, mke wa Adam, na yeye alikuwa ni mtume au ni mja mwema? Hawa, Maryam yeye alimuona Jibril moja kwa moja, alimuona kama nani? Ni mtume au ni mja mwema? Sawa? Luqman Dhul Qarnain Hawa Maryami wal waqfu fil jamii ra'yul mudhami. Lakini kukaa kimya ndo rai nzuri. Yani Suyuti akwenda kwenye kuhakikisha na kwenda kwa wale ambao wanakataa. Mmenielewa hapo vizuri? Ukweli wa mambo, aya inasema ya kuwa Mungu hajatumaga mtume mwanaume, wama arsalna min qablika illa rijala nuhi ilayhim, mimi sijatumaga mitume isipokuwa ni wanamume. Sawa? Wale ambao wanasema kuwa na wanawake wanapataga uhai wanasema hapana, kalimatu rijal, neno rijal hata wanawake wanaingiaga hemo. Mwenyezi Mungu wakati alisema minal mu'minina rijal, wamo hemo au hawamo? Katika waumini kuna vidume, wamo au hawamo wanawake? Sema sasa mnaotolea nini? Kuna tofauti kubwa na hizi hazituhusu sana. Ungeenda kwenye ukitafuta vitabu vya aqida unaweza ukatawasa zaidi. Wala lumum, Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu amempa wahi mama wa Musa. Alivyompa wahi mama wa Musa, mama wa Musa akamtupa Musa wapi? Kwenye maji. Faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Sio jambo lepesi mzazi kumtupa mwanae, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia usiokopi wala usihuzuniki, inna raduhu ilayki, si tutamrejesha kwako, wajailuhu minal mursalin, na tumemfanya kuwa katika mitume wa Allah. Amemfanya kuwa katika mitume. Na wallahi hakuna maneno mtakayoyatumia yazidi ufasaha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Aya moja imetoa amri mbili, makatazo mawili na bishara mbili. Bishara ni maneno mazuri kumbashiria mtu, utapata pesa kesho, utapata kazi kesho, hivyo. Sawa. Aya moja imetoa amri mbili, inatoa makatazo. Imetoa amri mbili na makatazo mawili na kadhalika bishara. Bishara ngapi? Mbili. Fa alqihi fil yammi, mtupe katika maji. Ni amri wala la? Ni amri. Inna ratuhu ilayki, Tutamrejesha kwako. Ni bishara wala la? Ni bishara. Auhaina ila ummi Musa an ardi, mnyonyeshe mtoto wako. Hiyo ni amri. Kama utomnyonyesha, faalqihi fil yammi, mtupe kwenye maji, ni amri. Wala takhafi wala tahzani, usiokopi wala usichelei, ni makatazo mawili eh? Inna raduhu ilaika, tutamrejesha kwako, wajailuhu minal mursalin, na pia ni katika mitume. Habari mbili. Tizama huyu ufasaha wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa alayhi salam, ikawa mama yake amekwenda kumtengenezea kitu ambacho kitamfanya yeye kuwa kule katika maji ili asipati kuzama. Akaenda kwa Najjar, na hapa mkitazama mkitawasa zaidi, nendeni katika Bidayatul Mujtahid, Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, kadhalika Qasasul Anbiya ametaja jinsi alivyokwenda kwa Najjar Abul Fida. Ibn Kathir ametaja jinsi alikwenda kwa Najjar. Man huwa Najjar? Fundi saramani, wafundi wa mambao kuanzia zamani hawana tofauti na hawa. Alipokwenda kule akazungumza nao, akamwambia hamna shida, kwani sanduku la nini? Akamwambia sanduku kwa kweli mimi nimejifungua mtoto dhakaran na sipendi auawe kwenye macho yangu, kwa hiyo nataka nimweke katika sanduku nimtupe. Akakubali. Kila siri Waislamu wamesema, moja katika wasomi, kullu sirrin jawaza ithnaini shaa, kila siri ikizidi watu wawili inazagaa. Siri ikizidi watu wawili inazagaa. Ilikuwa siri ya Musa na ule Najjar. Sasa imeshazidi, ule Najjar akaenda kumwambia mke wake. Mke akasikia lile neno. Siri imeshakuwa wangapi? Watatu. Na ukitaka kuweza kuishi vizuri, kana siri yako mwenyewe. Kana siri yako mwenyewe. Sawa iwe mbaya au nzuri, kaa nayo. Hata kwenye ibadati kuna kitu wanaita sarira. Ibada ya wewe mwenyewe ndio unaijua, kaa nayo tu. Hata kama watakuona sheitani, lakini kana ibada yako. Hata kwenye maovu ukipata ibtila, umepata ibtila, Mungu kakupa kakujaribu kafanya maovu, kana siri yako. Kana siri yako, kwa sababu ni moja katika mambo yatakustiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawafufua watu waambie, satartukum fi dunya, nimekustirini duniani na nyie mkajistiri. Lakini kuna watu ambao watakuja duniani walifanyaga maovu kisha wakaenda kuyatangaza. Mwenyezi Mungu, Mtume alisema kullu ummati muafa, watu wangu wote watasamehewa ila almujahirun, isipokuwa wenye kufanya madhambi kisha wanayasema. Kisha wanayasema. Siri yako iweke mwenyewe. Alipokwenda kumwambia mke wake, mke wake akamwambia pa twende kwa Firauni, atatupa pesa, atafanya nini? Wanawake ni wanawake, mnajua wenyewe. Mastazama alilahu kaidahunna illa liannahunna hunna hunna. Mwenyezi Mungu alizungumzia habari zao wanawake. Kwa hiyo ule mwanamke akaenda kumfikia, akamwambia mume wake, mume akaona acha niende kwa Firauni. Alipokwenda kwa Firauni anataka kumwambia, ikawa Mwenyezi Mungu hakukubali kitu kama hicho. Anamwambia nimekuletea habari nyeti na nzuri ambazo hazina uovu wala uongo. Nataka nikwambie Firauni alivyokusanya watu wake, alivyotaka kusema ulimi unatoka. Haya ni maneno ya Abul Fida, sio yangu mimi, na nukulu. Haya maneno ya Abul Fida katika Qasasul Anbiya. Anasema alivyokuwa akitaka kuzungumza, yatulu lisanu, ulimi wake unakuwa mrefu. Ulimi ukiwa mrefu utazungumzaje sasa? Anasubiri, Firauni anamwambia mtulizeni. Akitulia pembeni, ulimi unarudi kama kawaida. Akisema sasa hivi unaweza kuzungumza, ndio. Akitaka kuzungumza tena yatulu lisanu, wa hakadha. Hadi ilivyokwenda hivyo mpaka Firauni akakasirika, akamwambia mtupeni mbali. Wakamtupa kwenye kimangamanga. Alivyokwenda akakaa, akaanza kujiongeza katika lugha zenu, analeta kumbukumbu. Siku na siku walisema patazaliwa mtoto, siku na siku, siku na siku, mtoto sio wa kawaida. Mama wa Musa anakuja kuchukua sanduku lake, akamwambia chukua sanduku lako, wala sihitaji pesa zako. Wala sihitaji pesa zako. Akampa sanduku, akaenda akamweka Musa, akamweka katika yamu maji. Alipomweka katika maji, akawa Musa anatiririka, anafata, kwa sababu kasanduku kanafata maji penye anaelekea. Maji yanakwenda iko, yakamkuta hiyo siku Firaun yuko ametulia zake. Maana alijenga makusudi, alijenga majengo ambayo yako karibu na maji yenyewe hayo. Ametulia mpaka kasanduku kakafika kwa Firauni, ule ambaye alitoa amri wauawe watoto. Walivyomfunua ule mtoto, Watu wote walimpenda kwa sababu Mungu amesema alqaitu alayka mahabbatan minni, nilikuwekea mapenzi kutoka kwangu. Watu wote walimpenda. Lakini Firauni anamtazama huyu mtoto, mbona hatufanani? Wana wa Israeli mnajua kuwa ni weupe, sio hivyo? Wana wa Israeli ni weupe, na watu wenye asili ya Egypte, ha? Mnaona kama ni tofauti. Sasa utamjua tu huyu mtoto. Firauni anamtizama na hapana, huyu atauawa, hapana. Mpaka Asia akaingilia kati akamwambia asa annajalahu au asa annattakhidhahu walada, tunaweza tukamfanya mtoto, tukamfanya kiburudisho chetu na kumfanya mtoto. Firauni aliposikia kauli ya Asia akakubaliana nayo. Musa akaanza kuishi kwa Firauni. Alipoanza kuishi kwa Firauni ilitokea iliyotokea mpaka akawa ameungua kwenye ulimi. Alipoungua kwenye ulimi, thumma shabba, akawa amefanya nini? Amekuwa mtu mzima, amekuwa kijana Musa alayhi salam. Lakini sababu ya kuungua sipendi kuguzi kwa sababu darasa letu sio darasa la tarikh, ni darasa la fiqh, na sisi tuko tunatafuta hili neno fiqh limetoka wapi. Kwa Firauni wakati anamkaribisha Musa, Musa alikaa pale kama mtoto ambaye fikana fi man Asia au fi riayatiha, analelewa na Asia. Musa alayhi salam, Asia anampenda, anamuona kama ni mwanae na nini, mpaka siku moja Firauni alikaa, Musa akaja, yakulun ahlu tarikh, ahlu siyar wa tarikh. Musa anakuja anatambaa kwa Firauni. Firauni alivyoinama kama kutaka kumchukua Musa, hapa ndipo Musa alivuta zile ndevu zake. Alikuwa na ndevu nyingi, sijui kama mtaona katika picha zake. Wana raaitu, na mimi niliona. Wanatofautiana wanachuoni kuhusu ule mwili ambao uko Egypt. Wana kuntu hunak, niliwahi kuona mwili wake, wa huwa tawilul qama, ni mrefu kweli kweli, ni mrefu na ndevu zake ni nyingi, ni ndefu. Firauni, Musa akavuta zile ndevu. Firauni kila akivuta, akimtoa mtoto, mtoto anavuta zile ndevu. Akaomba usaidizi, ambaye alikuwa anajiita Mungu maskini. Alisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna Mungu mwingine kinyume changu. Anaomba usaidizi, maana Musa hayuko tayari kuziachia zile ndevu. Alikokota mpaka wale majeshi walivyoingilia kati wanamvuta Musa. Musa akaja mabakaya minaliha, akaja na mabaki ya ndevu. Firauni akatizama akasema, huyu sio mtoto, hizi nguvu kazitoa wapi? Akaamua sasa amuue Asia. Akaingilia kati akamwambia, hapana, usimuue mtoto mdogo, tumjaribu kwenye chakula. Akamjaribu kwenye chakula, mwekee moto na chakula, kala moto na chakula uone. Walifanya hivyo, mtoto lazima atafata kile ambacho alizoea. Musa alayhi salam akafata chakula, lakini Jibril alikwenda akabadili mkono wake, akachukua mkaa akaweka, ukaanza kufanya kazi. Wakati ulifika katika nini? Katika ulimi wa Musa, aliungua sana, akapiga kelele. Hapa Asia akamwambia Firauni, unakosea sana. Kwa Musa kuanzia huyo wakati alikuwa hana uwezo wa kuzungumza, la yuhsinu al-kalam, maneno yake yalikuwa hayana uwezo wa kufika, au kwa lugha nyingine kigugumizi. Sijui nitazungumza aje kwa lugha ya kiadabu kwa Mtume Musa alayhi salam. Ndugu zangu, Musa akaishi kwa Firauni kama kijana mpaka siku moja akawa amepita nafasi akakuta kuna wana wa Israeli, mmoja katika Bani Israeli anagombana na mtu wa Kipti, akamsaidia mmoja ule mtu wa Kibani Israeli, akamsaidia akampiga ule mmoja ngumi. Fawakazahu Musa faqada alayhi, Musa akawa amempiga ngumi. Alwakzu huwa darbu bimajma alkaf, ndo wakzu, yani kumpiga mtu kwa kukunja vidole vyako, sawa. Musa alayhi salam alivyompiga akafa. Alivyokufa Musa akawa anatembea tembea tu mjini na nini kama kawaida, lakini anaogopa, nimeua mtu na huyo mtu hawafanani, kumbukeni hili ni tatizo. Mambo yamekwenda, kesho tena anapita akakuta ule jamaa. Unajua kuna watu wana asili ya ugomvi ugomvi, na alafu dhiafi usudi aktharuha zairan, simba mbovu ndo huwaga zinapiga kelele kabla ya zingine. Akawa kesho tena anagombana na mwingine, walivyokuwa wanagombana na mwingine, hapa ndipo Uislamu ikatokea. Musa anamwambia we, kumbe ghawiyun, ghawi ni mtu mwenye kupenda vurugu vurugu na fujo, kumbe ndo tabia yako. Ule jamaa akaona la, Musa anaweza kumsaidia huyu mwingine, na akimsaidia tu mimi ndo basi nimekwisha. Si aliliona lile jambo la jana, akamwambia unataka kuniua kama jinsi ulivyoua ile nafsi ya jana. Yalikuwa hayajulikani, sasa yanakuwa wazi. Ule akaenda kufikisha, kumbe ule mtu aliuawa na Musa. Musa habari zilivyomfikia Firauni akasema kweli kabisa, unaona Yani anamuua Qibti ambaye ni mtu mwenye asili ya kwetu. Ndio maana akulala nyumbani. Hapa wakaanza kumfukuzia Musa. Akaja mtu mmoja akamwambia fakhruj inni laka minan nasihin, na kuomba utoke, mimi na hii ni nasaha nakupa. Nenda. Alikimbia anakimbia, alikimbilia Madian. Madian iko Saudia. Madian iko Saudia. Nataka nikuambieni haya matokeo yote yanatufunza nini? Hauwezi ukaishi na maisha aina moja. Aliishi kwenye kasri, ikulu, aliishi yemo Musa, lakini leo anatoka sharidan tarida, anatoka kama mkimbizi, wanamfukuzia Musa. Mnajua alipita, anapita Sinai, anapita Sinai, Sinai anaingia Palestina. Mnaona huyu mwendo, unaingia Palestina, uingie Syria, uingie Iraq, uingie Saudia kwa miguu. Wanasema akala al-awraq, alikula majani. Leo siku mbili siku tatu unasema Mungu kakusahau. Ndio mambo gani tena? Uislamu akaishi huko Musa na akaoa huko, sio habari zetu hizo. Alivooa anarudi sasa, Mungu anampa utume, unarudi kwa Firaun. Alivyorudi kwa Firaun akamwambia mimi ni mtume. Firauni akacheka, akamwambia ni mtume, uliua mtu, wakatalta nafsan wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, benye ulifanya yote wewe ulikuwa katika kundi letu sisi. Hakukubali kuwa alikuwa kafiri, lakini alikubali ukweli wa al-iqrar, kukiri kama hauna uwezo, kukiri mapungufu yako ni jambo limo katika dini. Al-iqrar. Wakati Firauni anasema uliokuwa ukiyafanya haukuwa na sisi katika kundi la makafiri, akasema qala fa'altuha, ni kweli nilifanya, wa ana min ad-dallin, lakini sikuwa nimepatia ule wakati. Anakubali kuwa alifanya, aliuaga mtu, ni kweli. Waislamu basi ikaanza sasa mdahalo unaanza wa kuzungumza, maana tujue nani yuko katika haki. Firauni anazungumza na Musa anazungumza, lakini ukweli wa mambo Firauni akamgusi Musa katika kitu ambacho hakikufurahisha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, hivi kweli mimi na huyu nani bora? Hata kuzungumza hana uwezo wa kuzungumza, nani bora? Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, akatumia lile neno ambalo tuko tunalitafuta. Alitumia nini? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwenyezi Mungu, ishrah sadri, panua kifua chako. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Na hili jambo la kulingania Mwenyezi Mungu nakuomba ulifanye liwe lepesi kwangu. Wahlul uqdatan min lisani, fungua fundo ambalo ninalo katika ulimi wangu, sina uwezo. Tukiingia kwenye hii debate atanishinda tu. Yafqahu qawli, wapate kunifahamu. Lile neno fiqhi linarudi, yafqahu qawli. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili neno lilitajwa mara 15 katika Qur'an. Mfahamu, mfahamu, la yakaduna yafqahuna qawla, mfahamu jamani, mfahamu, mfahamu. Ina maana lina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Kwa ndugu zangu, tukiwa tunaelekea kwa hili neno, ni kwamba hili ndo litatufanya sisi kujua dini yetu, kwa sababu tunataka tuifahamu dini. Hakuna mtu alishaga sema hapa mimi nimefika mwisho. Ukisema hivyo fakad jahilt, hapo ndo ujinga wako unajua unakuwa mkubwa zaidi. Kila mtu ukisoma leo, kesho lazima usome, kesho lazima usome. Ndio maana mashaikh au maamuma waga wanaolaumu mashehe sana kuona wanabadili misimamo yao baina la shiyati wa duha. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini tunabadili misimamo? Kwa sababu sheria kila siku ukisoma unakwenda unapanuka, ukipanuka unabadili msimamo. Mmenielewa vizuri? Ukipanuka unabadili msimamo. Hakuna kitu kama hicho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu atakayegusa sehemu yake ya siri ni kiungo chake. Madina alipofika akamwambia atakayegusa sehemu zake za siri atawadhe. Na yote ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa fatwa inakubali kubadilika. Fatwa sio kitu thabit. Mmenielewa? Fatwa qabil litaghyir, yani inakubali kubadilika au kubadilishwa kulingana na nyakati na nafasi. Hapa mmepaelewa vizuri? Mmeelewa vizuri? Acha tufahamu. Fatwa inakubali kubadilika kulingana na nafasi na nyakati. Alikuja mtu Wakati wa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Mtume, ma hukmu, kuna hukumu ipi ya mimi kumbusu mke wangu fi nahari Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mnasikia? Mtume akamtizama akamwambia, somo yako itabatilika, la yajuz, haijuzu. Akaja siku nyingine Umar akamwambia, hukumu ya mtu ambaye amembusu mke wake mwezi mtukufu wa Ramadhani, akamwambia yajuzu. Watu wawili kwa suala limoja, inajuzu na haijuzu. Mnajua walitizama nini? Mtume alitizama nani ambaye anamuuliza. Umesikia vizuri? Nani ambaye anamuuliza? Ule ni kijana wa kwanza alimuuliza hukumu ya kumbusu mwanamke mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume akamwambia la yajuzu, haijuzu. Kwani kipi kitamziwia huyu kuendelea? Ataendelea huyu. Alipokuja Umar ameshakuwa kahin, mtu mzima, akamwambia la yajuzu, inajuzu. Umesikia kama fatwa inakubali kubadilika kulingana na nafasi na nyakati. Hili linasumbua katika jamii. Hili linasumbua katika nini? Katika jamii. Kwa kuna vitu viko katika dini, ifta inatoka kulingana na watu na nafasi pia. Sawa? Kulingana na watu na nafasi. Hapa ndipo unatoa. Lakini qadha haibadilikaki. Qadha haibadiliki. Qadha ni kama hivi. Qadha ni kumkatia mtu kesi. Anakuja mtu, mimi na mke wangu ni kadha wa kadha. Hii ni qadha, sio fatwa. Sio fatwa, ni qadha. Alikuja mtu anamwambia mume wangu anipagi rasio, akinipa ni tudogo sana. Mtume akasema khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, chukua zenye zinakutosha. Na haya maneno sipendi, mko mnakata maneno mnayapeleka pembeni, mkikata mkate yote. Hindu anakuja kumwambia inna Aba Sufyana rajulun shahihu, Abu Sufyani ni mume wangu, ni mtu bakhili sana. Mtume akamwambia chukua kile ambacho kinakutosha wewe na watoto wako. Kwa lugha nyingine mnajua amesema nini? Ha? Sipendi kwenda kwa hiyo lugha hiyo ya kimjini mjini, lakini mmeshaelewa. Chukua pesa zake ambazo zinakutosha wewe, unaemea unakula. Sawa? Hii sio fatwa, ni qada. Alihukumu kwa huyu mama tu, sio kwa kila mwanamke. La sivyo watatutesa hao. Mmesikia vizuri? Qada haikubali kubadilika, lakini fatwa inakubali kufanya nini? Kubadilika. Mathalan, tunaswali swala ya Isha saa ngapi? Tunaswali saa ngapi? Saa 1:15 ndio inaingia. Hivi ikitokea mufti akasema tutakuwa tunaisali saa 4, kuna shida? Kuna shida? Hakuna shida. Ni fatwa. Hakuna shida. Ni fatwa. Aliingia Umar ibn Khattab msikitini akawakuta watu wako wanaswali swala ya tarawih. Lakini akakuta kila mmoja anasali kivyake vyake. Huyu anasali kivyake, huyu anasali kivyake. Sauti tu kila mmoja yuko anaswali. Akatizama akamwambia, lau jamaatumun nasa ala qari'in wahid lakana akmal. Mngesali nyuma ya imamu mmoja ingelikuwa vizuri. Yeye akatoka akusali. Akatoka akusali. Mnanielewa vizuri? Alipotoka akusali, kesho akaja akakuta huko anasali. Akasema ni'matul bid'atu hi wallati yanamuna anha khairun min allati yaqumuna laha. Kitendo kizuri hichi mnakifanya. Wale ambao wanaisali wamechelewa usiku sala ya tarawih ni bora kuliko wale ambao wanaisali baada ya swala ya Isha. Sasa ikitokea siku moja 17 tukaisali saa 6 ya usiku, kuna shida? Kuna shida? Ni fatwa au ni qada? Mnanielewa wala la? Hivi imamu akiwaambia jamani tunaisali saa 6 ya usiku, ni fatwa au ni qada? Ni fatwa. Fatwa inakubali kubadilika. Fahimu wala la? Haya ndio tunakwenda kusoma katika kitabu chako, kitabu chetu hichi ambacho ni kitabu kinaitwa Fiqh al-Muyassar. Lile neno ambalo Musa lilitumia wapate kufahamu. Na mimi namuomba Mungu atupe ufahamu tuweze kujua sheria yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, hichi kitabu kina vitabu. Hichi kitabu ambacho mnakiona kimekusanya vitabu 14. Kimekusanya vitabu 14. Kitabu Tahara ndo kinaanza. Kitabu Tahara ndo kinaanza. Usafi. Usafi. Tutatazama ni usafi upi? Usafi. Kitabu swala, kitabu zaka, kitabu siyam, kitabu al-hajj, kitabu al-jihad, Kitabu al-muamalat, kitabu al-mawarith, kitabu an-nikahi wat-talaq, kitabu al-jinayat, kitabu al-hudud, kitabu al-ayman wan-nudhur, kitabu al-atima wadh-dhabaih, kitabu al-qada wash-shahadat. Hivi vitabu ndo ambavyo tunakwenda kusoma, vimo mwa hichi kitabu kimoja. Yani ni majumua ya masail ambazo zimo katika hichi kitabu. Kwa hiyo kitabu tahara na kitabu swala na kitabu zaka na kitabu saum na kitabu al-hajji na jihad. Mimi nilikuwa nimeona mara aituhu ana ya kuwa vingi mnavipata katika mashaikh akharin, mashaikh wengine. Tuanzie hapa katika muamalat, kuuza na kununua. Mirathi inasemaje? Ha? Kuoa na talaka. Leo mtu unaweza ukaoa mwanamke, sheria ikakatalia usiishi naye. Huyu mwanamke hapana, muache. Hapa panakuja utata. Mwanamke wewe utamuacha. Sawa? Kuna vitu ambavyo una mathalan talaq. Hivi leo talaka ni shida. Talaka. Ha? Kuna wakati ukitoa talaka unapata dhambi, kuna wakati kama ukutoa talaka unapata dhambi. Mnasikia vizuri? Kuna wakati ukiitoa dhambi na kuna wakati kama ukuitoa dhambi pia. Naona vizuri. Kwa hivi vyote ni vitabu. Kile ambacho mimi nilikuwa nakiona, ndugu zangu wengi wanaona tuanze kitabu mwanzo, na mimi nilikuwa nataka tukianze katikati. Tukianze katikati. So, hivi vingi mathalan shekhe hapa anasomeshaga Subulu Salam, ha? Anasomesha Subulu Salam, sio kitabu anasomesha shekhe. Bulughul Maram, na ni kitabu kimekwenda ala manhaji al-fiqh. Kwa hiyo nikianza mwanzo tutakuta tuko tunasomesha kitu kimoja, lakini tukianza katikati tunakuwa tumepiga, tunapata faida fasi mbili. Na tukianza kitabu al-mirath, mirathi ni kitu gani? Kuna watu hawajui. Juzi kuna imamu mmoja alisema mirathi ukitaka gawa na kama ukutaki gawa, kama ukutaka ukitaka gawa hautaki usigawe. Yeye hajui kama kusema hili neno ni ukafiri. Pana kitabu nikah, ndoa hivyo. Kuna kitabu jinayat. Kuna watu wanaenda kwa Mungu wako na madeni jinaya. Alimvunjaga mtu mkono, aliwahi kumpiga mtu ngumi. Hivi yote haviishi hapa. Mbona mnafikiri inaisha? Abadan, vinaendelea. Sawa? Hizo zote kumpasua mtu uso na nini, hivi vyote ni madeni tunayo. Na kitabu al-hudud, kuna haddu. Haddu maana yake nini? Ni pinisio ambazo zimewekwa. Kuna zile pinisio zinaweza zikakupelekea wewe kuchinjwa, kuna zile zikakupelekea wewe kupigwa, kuna zile pinisio ambazo wewe ni lazima uzichukue kwa watoto wako. Mathalan, haijuzu, si sheria kumpiga mtoto fimbo zaidi ya 10. 10. Sawa? La tazir baada al-ashri, yani kumpiga mtoto fimbo 10 hamna. Hichi chote tunajua utampa ipi ni sio ambayo utampa itakuwa imo katika dini au nje ya dini, hata kama ni mwanao. Nasikika vizuri? Kwa hivi vyote. Kwa ikawa nimeona nastashiru bikum, tushauriane jamani. Tuanze mwanzo au tuanze katikati? Kile ambacho mtakiona fahuwa tham, ndo kile ambacho mtakichukua katika darasa zetu hizi insha Allah, ambazo tutakuwa nazo kwa kila siku ya pili insha Allah. Je, tunaanza mwanzo, tunaanza kati? Mara yukum. Mnasemaje? Allahu a'lam, wanataka mwanzo. Ha? Mwanzo. Aliwasomesha mwanzo. Tumegongana vitabu sasa. Yaani shekhe anasomesha kitabu gani hapa? Ya Allah. Yaani hivi nimekuja kusomesha kitabu chenye kwa nasomesha. Almuhim. Kwa hiyo mnaonaje tunaanza mwanzo? Yalla lillahi darul. Kwa hiyo wiki ijayo tutaanza kuanza mwanzo kitabu tahara. Kitabu tahara. Tahara ni kitu gani? Zimegawanyika sehemu ngapi? Kitu kinaondoa tahara ni kipi? Aina za tahara ni zipi? Hivyo tutakwenda kuvisoma walillahi alhamdu wal minna. Tutakwenda kuvisoma walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naktafi bihadha, tutosheke nayo siku ya kwanza, wanujibu ala asilatikum insha Allah. Tujibu yale ambayo yanaweza kuwa mnayo. Lakini wiki ijayo insha Allah tunaanza mwanzo kabisa maana alfiqhu lughatan wa istilahan.
Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummatin muafun illa mujaharun, isipokuwa wale wenye kutangaza katika madhambi yao.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kuulizia mafuhumu kwa sisi ambao Tunajifunza kutokana na hii aya katika Suratu Nisa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Je, hii aya inaweza ikawa ni kiashirio au inatoa hukumu moja kwa moja kwamba aliyemuua mu'min kwa makusudi ya kwamba atakuwa katika wale ambao ni mukhalladin katika moto wa jahannam, au mafumu yake ni aje?
Sio maana vile. Je, muuaji ataishi motoni milele au la? Ndio suala hilo kwa ufupi. Muuaji, ukimuua mtu umekusudia wauaji, wataishi motoni milele wala la? Ikhtalafa alulama fi alqatil ala qawlayn, wanachuoni wametofautiana kuhusu muuaji mutaammidan, kuhusu muuaji hal yukhallad au la yukhallad, ataishi motoni milele au haishi motoni milele. Wanasema kwanza hilo ni tofauti, na tofauti ya pili, je, toba yake inakubaliwa au haikubaliwi? Mnanifuata vizuri? Ukweli wa mambo, muuaji anapoua, tuanze kwanza kwenye toba. Anapoua mtu, ukimuua mtu kwa kusudi, hukumu yako ni ipi? Kwanza ujue ni katika mambo matatu, dhambi tatu kubwa zinazoongoza duniani katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni ushirikina, ya pili ni mauaji, ya tatu ni uzinifu. Mtu akiua anaingia kwenye kabair, dhambi kubwa kubwa. Alafu anatoba au hana toba? Jamahirul fuqaha, wanachuoni wengi sana, wengi, na hapa kwetu wanachuoni wengi, ulama kibar, wale vigogo na vigogo, na hapa kwetu wanaona kuwa anatoba. Wanatoa ushahidi katika Qur'an, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha la yaghfiru, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu anasamehe madhambi yote, msikati tamaa waja wangu. Ndio ushahidi wa mtu. Sawa? Tayeb. Na kundi lidogo linasema kuwa hana toba. La ajabu sasa, utafikiri mimi na milimili huko, sijui ni kwa nini nasema kuwa muuaji hana toba. Msije mkasema kuwa shekhe amesema na yeye anasema hivyo. Hapana. Mimi nikitizama utafikiri nataka kwenda huko, sijui hata penye niko. Ili la pili, ili la watu wadogo linasema kila anayeua, akiua, aliyeuawa ana haki tatu. Kuna awamu tatu anapita. Kila unayemuua unakuwa umetoa nafsi yake, na kila unayemuua ametoka katika familia. Sina muhitaji. Sio hivyo? Tumemuua, lasema Allah, mzee umemuua. Hana watoto. Siko na familia anaihudumia. Si ana watoto wanataka kumuona mzee wao. Kwa hiyo na familia. La pili, si ana Allah. Si ana Mungu mzee. Ni haki ngapi hizo tatu? Haqullah. Ukiomba Mungu nisamee nimeua mtu, anakusamee. Hana shida Allah. Sawa. Baqiya haqu man? Panabaki haki gani? Ya familia. Haki ya familia, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Isra, yoyote ataua faqad ja'alna liwaliyi sultana fala yusrif fil qatl, nimempa uwezo ndugu yake na yasimamie hilo. Hakuna kuuana kizembe tu. Wewe ukiniua jua kuwa niko na mtu atafuatilia lile haliishi. Sawa? Hawa watu unaweza, familia yako inaweza ikanegosie nao, wakatoa ngamia 100, wewe upone usiuawe. Sawa? Si inawezekana, kwa sababu ukimuua unaweza ukalipa ngamia 100 baada ya kuomba msamaha na familia ikakusamehe. Sio hivyo? Ya mwisho, haku nafsi, haki ya nafsi, utapita wapi? Mtume amesema, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, atadruna man almuflis, mnamjua mtu aliyofilisika? Wakajibu, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata, ni mtu ambaye hana pesa wala hana cheo wala manyumba wala ni hana. Mtume akamwambia sio hilo. Aliyofilisika ni mtu alikujaga siku ya kiyama ana masawabu, alisoma, alisali, alitoa zaka, alifanya vingi, alienda hija, lakini shida aliuaga watu, ashagaua mtu. Kwa wale ambao waliuawa watachukua sawabu zake. Zikiwa sasa hizi sawabu ni ndogo, watachukua na madhambi yao waumwekee. Hapo unasikiaje sasa? Mmepasikia sasa? Kwa Hiyo Ibn Abbas wakati alikuja mtu akamwambia mimi nimeua nafsi, akamwambia ish akthir min shurbil ma'i albarid, kunywa maji mengi sana. Akamwambia kwa nini umemwambia hivyo? Akamwambia sioni toba ya huyu mtu. Kwa kuna tofauti za wanachuoni kwa hilo jambo. Lakini mkichukua hii ya watu wengi ndio ambayo tunatembea nayo kwetu. Tumeelewana eh? Mkichukua hii ya wadogo mtaulizwa lazima mtafute majibu. Tuko sawa? Na mkiulizwa shekhe amekwenda wapi msisemi kwa sababu mimi sijui hata penye nimekwenda. Panabaki hal yukhallad au la yukhallad. Ataishi motoni milele au ataishi au atatoka. Wala lumum, hakuna watu wataishi motoni milele illa almushrikuna walkuffar, isipokuwa washirikina na makafiri. Madama ni Muislam atatoka Muislam. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Watatoka. Hakuna mtu, hakuna Muislamu ataishiaga humo. Lakini hata wakikukatia dakika 5 za motoni si za kawaida. Mwaka nini, siku moja ni miaka 50,000 ya motoni. Sasa huwezi piga hizo hesabu usikie miaka yenye utaishi. Wakikatia lisali moja sio sahlul manal, sio jambo lepesi. Mungu atukinge na jahannama. Kwa ni jambo lizito, Mwenyezi Mungu atustiri kwa hilo. Wala lumu, nadhani masala imefika ndio hiyo. Hakuna Muislamu ataishi motoni, na je anatoba au hanatoba? Utembee na hizo kauli mbili. Jamahir wengi wako kwa kuwa ya muuaji kuwa anatoba, wallahu ta'ala alam. Naam. Mzinifu akitubu tauba tukbal, akitubu toba yake inakubaliwa. Sawa. Panapata suala lingine, kuna hata na uzinifu kuna ghilza, kuna uzito unazidiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia habari za mazambi alisema zambi ya kwanza antajala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumfanya ushirikina. Zambi ya pili antaktula waladak, kumuua mtoto wako. Nasikia kisiko anazipa maana. Zambi ya tatu akasema antuzania bihalila tijari, kuzini na binti wa jirani yako. Yeye anajua kama wewe ndio utamchungia kisha unazini na. Sawa? Kwa hiyo uzinifu ni katika kabai, ni katika madhambi makubwa makubwa na umekithiri katika hizi nyakati. Watu wengi wanazini. Watu wengi wanazini. Wazinifu na wamejipanga kweli kweli, mnajua hivyo. Hivi ukioa tu wanasema alikuwa naye, haiwezekani tu hivi hivi. Yaani lazima mfanane fanane. Au hawezi wakakosa kusema wazinifu. Ili ionekane tu ni vya kawaida. Umesikia vizuri? Kwa hiyo uzinifu ni kitu, alafu ni deni. Inna zina dainun fa in aqratahu kana alwafa min ahli baitika fa'lan. Zina ni deni, lazima utalipa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Swali ambalo niko nalo Sheikh la kuhusu kuna kwa mlango wa tohara.
Naam.
Umelala bahati mbaya umejiotea.
Naam.
Kisha ulipoamka ikakuwa nyakati ya swala, unataka kuwahi jamaa na unaona ukisema ukoge utachelewa. Fatwa anasema aje hapo Sheikh?
Fatwa inasema usubiri siku tutaanza kitabu tahara. Sijui unasema. Lakini ukitaka nikupe sasa hivi sawa, lakini mimi naona utakuwa ladha yake itakuwa haitokuwa nzuri. Hakuna wakati mtu anaruhusiwa kutayamam na maji yapo isipokuwa ribatan au bardin shadid. Isipokuwa ukioga watakushakia. Mfano, unaishi nyumba moja, unaona hizi nyumba za kupanga hizi, chumba huku ni wewe, chumba kingine kuna binti, alafu ukajiotea ukenda kuoga. Hapa unasikia hii ni riba, itakuwaje? Unasikia vizuri? Unajiweka kwenye matatizo, watu watakuzungumza mengine. Hapo inajuzu kutayamam. La pili ni wakati maji haya, wakati baridi ni kali sana. Kuna baridi zinampiga mtu, sio kama huko hapa hatuna baridi. Kuna baridi kweli kweli. Inakupiga, unaona ukigoga utanini. Wanasema sababu ya kifo cha Abubakar iktasala fi yawmin baridin shadid. Alioga katika siku kuna baridi kubwa, ikawa ni sababu mautihi Abu Bakr Siddiq. Wallahu ta'ala alam. Naam. Lakini maji yakiwa ni lazima uoge. Hii ya baridi ya alfajiri sio baridi. Hii ni hewa inatupitia pitia. Wallahu ta'ala alam. Isipokuwa kwa mgonjwa.
Yeah.
Naam.
La mwisho kiongozi. Kuna darsa ya Dimash unasema pakifa mtu wale pakiuya mtu hapa takosa fungo katika ule mtoto wa Adam. Vipi na kunako huu mlango kijana ambaye aliombikiri mwanamke asiyokuwa mke wake?
Wallahi mimi sijui hili jambo linatokaga wapi.
Dawartu, nilikaa nikatafuta hata kuna hadithi basi dhaifu ya hilo sikuzipata. Kuna hadithi dhaifu zinatoka toka Tanzania. Tanzania nayo ina mambo mengi. Zinatoka toka Tanzania, inasema yoyote atazini na mwanamke au mke wa mtu atawekewa nusu ya adhabu ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithu la yasihu, hadithi sahihi. Mtu wale mubtadina, Mwenyezi Mungu atukinge na hayo, watubie kwa Allah, watubie kwa Allah. Na tena kama hakuacha, wallahi watakufa vibaya. Ni magonjwa, ni umaskini. Maana zina ina tabia kuleta umaskini. Zina ina tabia mbaya kuweka umaskini kwa mtu, zina hiyo. Alafu ina tabia kuleta magonjwa mabaya mabaya. Sasa kwani tunasumbuka? Ukimpenda dawa ni moja tu, ni ipi? Oa tu basi. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Naam.
Shehe, mimi niko naulizia hapo hapo, mtu kama ndugu yangu mimi amefanya makosa au
Samani kwanza hapa mnasali na nusu. Na nusu. Naam.
umesema kuna hadithi umetoa hapa, mzinifu akizini ajue na yeye ataziniwa.
Sio hadithi, ni maneno ya Imam Shafi.
Ni maneno ya Imam Shafi. Sasa na Mungu kwa anasema wala taziru waziratun wizra ukhra.
Naam.
Je, hizo kauli mbili hapo maneno ya Imam Shafi na
Qur'ani ndio akwa. Hadi maneno ya mwanachuoni amejitahidi kusema hivyo. Lakini wanasema mara nyingi sio kuziniwa kwa mtu, unaweza kuziniwa kwa njia fulani. Naam. Wallahu ta'ala. Aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli.